Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Nimewamisi. Mambo ni vipi, mnaendeleaje? This is Kadala all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Yes. Leo nataka tujifunze kuhusiana na coccidiosis, ugonjwa wa kuhara damu. Lakini before hawaanzi na kuhara damu, anaanza na ugonjwa au kinyesi cha rangi ya ugoro au rangi ya njano. Kwa hiyo wanaweza wakapata kinyesi cha rangi ya ugoro au cha rangi ya njano, wengine wanaita kahawia. Ikiendelea sana ndo baadaye utakuta wanaharisha damu. So leo nataka tuzungumzie hilo kwa sababu watu wengi wananiuliza dawa, dawa, dawa. Nawaambia mimi sio daktari. Nikimjibu mtu mimi sio daktari, anaona kama niko very harsh. Anaona kama yani mimi niko yani kama yani sijui kama namnyanyasa au sijui ni aje. Sasa imenilazimu tu nitafute hizo dawa hizo, nitafute ili kwamba nikuleteni hapa. Sasa leo nimekuja na dawa za ugonjwa wa coccidiosis. Kwa nini kuku wako wanatoa kinyesi cha rangi ya njano? Kwa nini wanatoa kinyesi cha rangi ya ugoro? Ugoro ule unakuwa kama njano njano hivi, alafu baadaye wanaenda wanapata kinyesi cha damu, rangi nyekundu kabisa. So sasa tutaangalia coccidiosis ni ugonjwa unaosababishwa na nini? Nini hasa kinatokea mpaka kuku wako anapata ugonjwa wa coccidiosis? Ugonjwa wa coccidiosis unasababishwa na mazingira machafu kuku anaishi. Ugonjwa wa coccidiosis unasababishwa na vinyesi, yule kuku akila kinyesi. Ugonjwa wa coccidiosis unasababishwa na mazingira yale ambayo vyombo vya chakula na vyombo vya maji vinakuwa vichafu, lakini pia na maji machafu. Hayo yote yanaweza kusababisha kuku wako kupata ugonjwa wa coccidiosis. Na ugonjwa wa coccidiosis unasababishwa na protozoa ambao anaitwa Hosis. Hao protozoa wanatoka kwenye phylum ya inaitwa phylum, inaitwa majina yenyewe ya kizunguzungu haya bwana, mimi yananisumbua sumbuaga sana. Yanasababishwa na protozoa wa phylum Apicomplexa. Mdudu mwenyewe anayesababisha ugonjwa anaitwa Hosis. Kwa hiyo wewe ukitaka kusoma kasome zaidi ili kwamba iweze kusaidia. Kama unataka ufahamu wa ziada inaweza kusaidia zaidi, lakini jua tu ni protozoa ndio wanaosababisha ugonjwa na wanaozalishwa na mazingira ya uchafu, kinyesi, vyombo vichafu, wakilala kwenye unyevu wanaweza kupata coccidiosis. Maana yake hata vifaranga wanaweza wakaathiriwa na ugonjwa wa coccidiosis. Inategemea na wapi wewe umewaweka. Ndio kila siku nasema hakikisha vifaranga wako wanalala mahali pazuri, pakavu, pasipokuwa na vinyesi ovyo ovyo. Pakichafuka unasafisha ili kuku wako waweze kukaa mazingira mazuri, mazingira safi na salama. Sio kama tunaelewana jamani? Nataka niende taratibu ili watu wanielewe. Kwa hiyo hapa nilikuwa nazungumzia ni nini kinasababisha hasa hawa kuku wapate ugonjwa wa coccidiosis. Ni sisi tunaofuga ndio tunaosababishia hawa kuku wapate ugonjwa wa coccidiosis, kwa sababu kuku anaandaliwa kila kitu. Anaandaliwa pa kulala, anaandaliwa chakula, anaandaliwa maji, anaandaliwa kila kitu. Kwa hiyo wewe ndio utakayesababisha wewe kuku wako apate ugonjwa wa coccidiosis. Sio kama tunaelewana mpaka hapo. Dalili za kujua kuku wako ana ugonjwa wa coccidiosis, anakuwa amepoteza sana uzito, anakonda, anasinyaa. Kuku wako anasinyaa, anapoteza uzito, anapoteza hamu ya kula, anaharisha, anatoa kinyesi kilaini. Lakini ukimwangalia ule upanga hapa, baadaye ya kuwa mwekundu unaweza ukabadilika ukawa unaenda kwenye yellow yellow, unafifia kabisa ile rangi nyekundu. Lakini hata midomo haitofautiani sana na dalili za magonjwa kama ya typhoid hivi, havitofautiani sana. Lakini utamuona kuku wako anabadilika. Kwa kawaida kuku hatakiwi kuwa na midomo ya njano, anakuwa na midomo kama ya kapinki fulani hivi, kanakuwa kama kapinki pinki fulani hivi midomo vyake, zile bao zake za umu zinakuwa kama kapinki pinki fulani. Lakini ukiona anabadilika huu upanga hapa, anabadilika mpaka zile sijui ni nini vile vimdomo vyake vile, ujue hapa kuna shida. Lazima tu ufanye juu chini kutafuta namna ya kumsaidia huyo kuku. Kwa hiyo hizo ndo dalili zake, zipo nyingi, mimi nimekutajia chache tu. Nimesema hivi, anapoteza uzito, anapoteza hamu ya kula, manyoya yale yanabadilika, yanasinyaa, lakini wakati wote anajikunyata hivi, hasa kukiwa na baridi anajikunyata hivi, hata ukimshtua akimbii tena. Akiwa mzima ameruka kule, lakini akiwa mgonjwa anakuangalia tu, au anatulia tu, au anatembea taratibu, anatoka hapo. Ujue huyo kuku ameshambuliwa na hawa bakteria wanaosababisha ugonjwa wa coccidiosis. Sio kama tunaelewana jamani. Nimekuja na hii topic kwa sababu kuna mtu ameniambia kuku wangu anahara damu madam, niwape dawa gani? Sasa huo ugonjwa wa kuhara damu ni coccidiosis jamani. Kwa hiyo dawa ndo hizi nitazileta hapa. Leo nitakutajia dawa ya asili na nitakutajia pia dawa ya dukani. Kama sijawakaribisha, welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Mineral for the second time. Mimi nawashukuru sana kwa kuendelea kuangalia channel yetu, kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kucomment. Kama una maswali wewe weka tu hapa, na kama unataka kitu tukizungumzie, weka tu hapa kwenye comment, alafu tutakuja tukizungumzie. Sawa jamani? Nimewawekea namba za Mama Limo video mbili zilizotangulia hapo. Nimewawekea namba za Mama Limo ambaye anazalisha vifaranga vya broiler. Hebu mtafute ili uweze kuingia kwenye foleni yake. Mimi sijawasiliana naye saizi na miaka kama miwili kwa sababu sijaagiza broiler muda mrefu sana. Tunaelewana jamani? Hawa bakteria wa protozoa wanapozalishwa kutoka pale kwenye unyevunyevu, kutoka kwenye vinyesi, yani kuku wale walikuwa wanakunywa vinyesi vyao ovyo ovyo, alafu na vyombo vikawa vichafu, hawa wadudu wanapomuingia kuku wanaenda kushambulia mifumo ya chakula. Sasa si unajua, kwa mfano watu wenye vidonda vya tumbo wanapata shida sana kwenye chakula. Akila hiki gesi, akila hiki kimekwangua, akila hiki hivi. Kwa hiyo hawa protozoa wanaenda kushambulia mifumo ya chakula ya kuku. Sasa akienda kushambulia mfumo wa chakula ya kuku, maana yake sasa hapo kuku huyo uwezo wa kula unapungua, lazima upungue, kwa sababu atawezaje kuendelea kula wakati tayari mifumo yake inashambuliwa? Sasa akishashambuliwa kwenye ile mifumo, maana yake utumbo mkubwa na utumbo mwembamba yote inashambuliwa. Kwa hiyo chakula kuku hawezi kula vizuri, atakuwa anasikilizia maumivu, atakuwa anasikilizia mabadiliko katika mwili wake, hawezi kula vizuri. Matokeo yake ni kupunguza uzito, kudhoofika na baadaye kupoteza kabisa maisha. Lakini unapoona dalili kama hizi kwa kuku wako, hatua ya kwanza, tenga wale kuku walio wazima na ambao wagonjwa, ili kwamba wasiendelee kuambukizana banda zima. Kwa sababu kama huyu alikula kinyesi, mwingine pia atakuja kula hiki kinyesi. Akila hiki kinyesi, huyu mwenye ugonjwa akijisaidia, mwingine anakuja hiki kula kinyesi, tayari ugonjwa ule unazidi kuhama, unazidi kuhama. Watenge na usafishe hilo banda mara moja, alafu waweke tena upya. Alafu ukishafanikiwa kuweka mazingira safi na umejua kwamba bila kuweka mazingira safi hao wadudu wataingia na kushambulia kuku wangu, hautaruhusu kuku wako kushambuliwa na haya magonjwa. Tunaelewana jamani? Hautaruhusu. Utakuwa tu msafi, utawalea vizuri, utawapa chakula safi ili na wenyewe waje wakuletee chakula, wakuletee bidhaa bora sokoni, usihangaike. Kwa sababu kuku akiwa na magonjwa ovyo ovyo, hata uzalishaji wake unakuwa mgumu. Hata wale wanaotaga wakiwa na magonjwa ovyo ovyo hawawezi kutaga vizuri, hawawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo jitahidi sana kuepuka maeneo hayo ambayo yanasababisha huyu mdudu kuzaliwa. Tunaelewana? Nimekwambia anaenda kushambulia mifumo ya chakula, utumbo mwembamba na utumbo mkubwa, vyote vinashambuliwa na hao wadudu. Na akishashambuliwa sasa hawezi kula tena, na asipokula matokeo yake ndo hayo. Sasa tuangalie tiba gani tunaweza tukawapa hawa kuku. Tiba ambazo tunaweza tukawapa hawa kuku. Kumbuka nimesema kwamba ugonjwa wa coccidiosis anakuwa na kinyesi cha njano au brown, baadaye anaharisha damu. Unasababishwa na protozoa ambaye anaitwa Haustis. Ukasome zaidi kama unataka kujua zaidi, kwa sababu mimi sijasoma haya mambo na mimi najifunzaga tu, sawa? Alafu ushambulia kwenye utumbo mwembamba, kwenye mfumo wa chakula, ushambulia kule ili kwamba huyu kuku akose kabisa nguvu ya kuendelea kula na baadaye anadhoofika, then anakufa. Sijui kama kuna kitu nitakuwa nimekiacha hapo. Sasa tuangalie dawa. Nitakupa dawa za pande mbili za dawa. Nitakupa dawa ya asili ya kutibu hiyo coccidiosis na nitakupa dawa za dukani. Kwenye dawa za asili tumia mpapai, majani ya mpapai. Chukua yale majani ya mpapai, yaoshe vizuri, yasage. Kama una blender, saga kwenye blender. Saga kwenye blender vizuri sana. Alafu changanya kwenye ndoo yako lita 20 kulingana na idadi ya kuku wako, alafu unawapa wale kuku. Kiasi sasa, majani ya mpapai sio sumu. Unaweza ukachukua majani kadhaa hivi ukayasaga, ukawachanganyia kwenye ndoo ya lita 20. Kesho tena unachukua hivi unayasaga, unaweka kwenye ndoo ya lita 20. Kesho kutwa tena siku 5. Nilishasema mara nyingi dozi ya kuku mara nyingi inaenda siku 3 mpaka siku 5. Sasa coccidiosis kama tayari wamekwisha kuathirika, wape siku 5. Yaani isage iwe uji kabisa kama vile juisi.
ili wale na majani yake yale. Lakini kama hawajaathirika sana, mimi hapa mara nyingine huwa nachukua yale majani ya mpapai na katakata kama mboga kama Chinese hivi, afu nayaloweka kwenye nini? Kwenye ndoo masaa 24, alafu nakuja nawapa, kwa sababu maji yale yatakuwa tayari hapo ya kijani kabisa. Sumu ile, yani ile chlorophyll yote inakuwa imeshachujia kwenye maji. Kwa hiyo nawapa yale maji. Lakini ukisaga na blender kwa mfano, unaweza ukaweka leo mpaka asubuhi mpaka jioni, ukachanganya kwenye ndoo ukawanywesha. Au ukaweka jioni ile, asubuhi unawanywesha. Unasaga jioni, asubuhi unawanywesha. Ni intake ya asubuhi tu, maji yale ya asubuhi unayowapa ndio unaweka dawa. Maji yanayofuata akimaliza yanayofuata unaweka tu maji, unaweka tu hata vitamini na vitu vinginevyo. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mpapai unasaidia sana. Mpapai unatibu magonjwa mengi. Nimewahi kuzungumzia mara nyingi sana. Unatibu magonjwa mengi sana mpapai. Lakini sasa kwa sasa unaweza ukatibu coccidiosis kwa kutumia mpapai. Tunaelewana? Lakini dawa za dukani tuna dawa nyingi za coccidiosis. Unaweza kuwapa Anticox, ukishindwa wape Vitacox, ukishindwa wape Amprolium, ukishindwa wape Ganadex. Zote hizo zinatibu ugonjwa wa coccidiosis. Tunaelewana? Sasa katika hii Ganadex, Anticox, Vitacox na Amprolium. Ganadex na Amprolium pia zinaweza zikatumika kama kinga kwa kuku wako. Yaani usisubiri mpaka waugue. Ukiona tu kuna interval fulani hujawapa dawa za antibiotic, chukua Amprolium wanyweshe siku 5. Au chukua Ganadex wanyweshe siku 3. Imetosha. Ganadex ukinunua ina kikopo chake pale na dukani wanakupa maelekezo. Usinunue dawa dukani bila kupata maelekezo kwa wauzaji. Wakupe maelekezo ninawanyweshaje hawa kuku dawa. Ili usitoke huko umenunua dawa unakuja kuniuliza mimi. Mimi sijasomea, nimekwambia. Sawa? Lazima upate maelekezo kutoka kwa wanaouza zile dawa. Alafu baada ya hapo unaenda kuwapa kuku wako dawa. Tunaelewana jamani? Mimi nawapenda sana, ndio maana nawaletea vitu kama hivyo. Sasa nimesema hivi, Ganadex na Amprolium inaweza ikatumika pia kama kinga. Lakini Anticox, Vitacox hiyo ni tiba kabisa. Sasa hata wakiugua, mimi binafsi kwenye coccidiosis natumiaga Amprolium ya Holland. Natumiaga Amprolium kutoka Holland. Na hiyo ni makini asikwambie mtu kwenye kutibu. Lakini hata ukitaka kuwakinga ili wasisumbue baadaye. Kuku akiwa na afya anazalisha vizuri sana, lakini kuku akiwa anaumwa umwa, hata matokeo yake hayawi mazuri sana. Hata ukiwa unaumwa unaweza kufanya kazi? Huwezi kufanya kazi vizuri kwa ubora ule ukiwa mzima. Kwa hiyo hivyo tu leo nitaka nikusaidie wewe uliyesema kuku wako wanaharisha damu, katafute Amprolium. Katafute Amprolium ya Holland. Ukifika dukani waambie naomba Amprolium ambayo inatoka Holland, watakupa ile Amprolium. Alafu omba maelekezo pale, utawanywesha hiyo dawa mpaka itakapoisha. Yaani mpaka siku 5 ndio inaishia, kwa sababu ni kipakti tu hivi, haikai hata wiki 2. Sawa? Lakini kumbuka mimi sio daktari. Kwa hiyo kachukue Amprolium wanyweshe kuku wako siku 5. Unapoona kuku wako wameanza udhaifu, kumbuka sana sana kuwapa tiba ya kwanza, kuwatenga. Watenge wale ambao wadhaifu. Sasa ipo hivi, kama bandani ugonjwa umeingia, wengine wazima wengine wagonjwa, tenga wale wadhaifu, wape hiyo tiba, alafu wale wazima nao wape hiyo hiyo tiba. Kama ni Amprolium, wape wale wadhaifu tiba peke yao, alafu na hao wazima pia wape. Hawa utakuwa unawakinga wasiendelee kuambukizwa, lakini hawa utakuwa unawatibu. Tunaelewana? Amprolium haijawahi kunidisappoint kwenye coccidiosis. Hawajawahi kabisa. Inafanya vizuri sana. Kutoka Holland, sio ya Tanzania, sio ya Kenya, ya Holland itakusaidia sana. Mimi nawapenda sana. Naomba tu muendelee kusubscribe channel yangu jamani. Mimi sina nawapenda, nawaletea kila kitu. Basi na nyinyi naomba muendelee kusubscribe, kushare, kucomment. Alafu nipongeze pia. Sawa? Mungu awabariki sana. Mungu awape yale mnayoyahitaji kwa jina la Yesu.